Kwingineko, wafanyabiashara wadogo wanaomiliki vibanda wamelalamikia hatua ya kubomolewa vibanda vyao ili kupisha upanuzi wa barabara. Tarehe 19 mwezi huu walipata waraka ulioeleza kuwa waondoke. Kasim Adinasi anaarifu zaidi kutoka Siaya.
Kupitia waraka waliopata tarehe 19 mwezi huu, ikiwaelekeza kwamba waweze kubomoa na waweze kuhamisha vifaa vyao katika maeneo ambayo inakisiwa kuwa eneo la barabara. Lakini leo wameweza kuzua tetesi wakisema kwamba kuhama kwao kutakuwa na athari kubwa, kwani wengi wao wanategemea hizi ili kwamba waweze kupata mikate yao ya kila siku.
Wakati wanaandika barua ili tuhame, tunahama tunaenda wapi? Washatenga mahali ambapo tunaenda kufanya kazi.
Kulingana na utafiti ambao runinga ya Citizen imeweza kufuatilia ni kwamba takribani watu 600 wameweza kukodisha vijumba hivi au almaarufu container ili kwamba waweze kuendeleza biashara zao za kawaida.
Niko na watoto, naishi, nafanya biashara kando ya barabara na tunahamishwa tuhame. Sasa niende nifanye kazi wapi?
Jambo ambalo wanajiuliza leo, iwapo serikali ya kaunti hii inataka waweze kuhamisha vifaa vyao kutoka sehemu hii hadi sehemu nyingine ambao vile vile hawajaelekezwa, wanajiuliza ni kwa nini haswa serikali iliweza kupokea pesa zao wakati walikuwa wakikata leseni.
Members ambao wameregister kwa hizi vibanda wako over 600. Wanasema kwamba sheria turuhusu tufanye hapa. Kama sheria turuhusu tufanye hapa, je, kwa nini wana collect pesa yetu?
Kubomolewa kwa vifaa hivi basi inaashiria kwamba takribani watu 600 na wale ambao wameweza kupata ajira kwa njia moja au nyingine kupitia vifaa hivi watabaki kwenye shida, kwani katika eneo hili maduka hayapo ya kutosha.